Anaweza, Yesu anaweza, amini Yesu anaweza, oh Yesu anaweza.
Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Mama Ivan, una buku hapo?
Oh Yesu anaweza yote, Yesu anaweza yote, Yesu anaweza yote, Yesu anaweza yote.
Piga vigelegele wewe.
Viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, na wagonjwa wanapona.
Ah. Okota, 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 okota.
Yesu anaweza yote, Yesu anaweza yote, Yesu anaweza yote, Yesu anaweza yote.
Hata mpepee tu jamani, dadana. Hata mkono tu. Njoo, njoo, njoo mpepee.
Viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, na wagonjwa wanapona.
Twende, twende, twende. We.
Usifanane na Tomaso, Tomaso hakuamini.
Umebarikiwa.
Usifanane na Tomaso, Tomaso hakuamini. Alitaka ashike mikono, hapo ndipo amini.
Endelea na kutokuamini kwako. Lakini injili imekwisha kupita hapa.
Alitaka ashike mikono, hapo ndipo amini.
Hata miti imesikia.
Amini Yesu anaweza, Yesu anaweza, amini Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Yesu. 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 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 3, 3, 3. Ale we, we. Galilaya sasa, Galilaya. Mkichelewa dakika moja Galilaya, nabadilisha maamuzi. We, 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 we. Mpaka niwaambie vigelegele jamani. Muungano eh! Muungano. Hao ni Galilaya. Twende.
Katika kisima kile cha Yakobo azungumza
Hiyo sauti mnaisikia jamani.
Samaria.
Hiyo nilisikiaga kwenye wimbo wa Kihindi.
Kisima kile cha Yakobo azungumza na mama Samaria.
We.
Ukampa tu Yesu maisha yako. Twende sasa. Mungu akubariki mtumishi kwa kuwabariki watumishi wa Mungu hao. Kuna mtu anashangaa tu hata kujitikisa kidogo. Kuna watu kweli hawana raha jamani. Ongeza vigelegele wakati wa Mama Angie, kwa ufupi kabisa ukiimba, muda wetu umeenda sana. Alafu atamalizia mtumishi wa Mungu Elia. Ongeza vigelegele kwa ajili yao. Jamani, havitoshi, havitoshi.
Sifa zako Baba, sifa zako Mungu, sifa zako Ebeneza, sifa zako Baba, sifa zako Mungu, sifa zako Ebeneza. Wainua wale walio wanyonge, unawafariji waliokata tamaa. Sifa ni zako Baba, unainua wale walio wanyonge, unawafariji waliokata tamaa. Sifa ni zako Baba.
Wapi vigelegele? Mama, umebarikiwa sana. Mungu akuinue zaidi.
Unawapa haki walioonewa,
Sifa ni za Bwana tu.
kama Danieli tunduni mwa simba, vijana watatu katikati ya moto, waulikaribia pale pasipo
Hiyo sauti hiyo nimeisikia kwenye Zabron Singers. Hakika wewe ni mtu mkubwa sana. Wanamtunza mtumishi wa Mungu pale. Ongeza vigelegele. Na amevaa sare kabisa jamani. Haleluya. Mungu awabariki sana. Ukitunza watumishi wa Mungu na Mungu anakutunza na uzao wako. Sifa ni za Mungu wetu mbinguni. Mama Angie, nitaomba collaboration na wewe jamani.
Mapambano nitawapa mafungu mawili kabla mtumishi wa Mungu Elia hajamaliza. Mapambano, kimbia hapa. Mapambano. Twende sasa. Twende sasa. Kwa Yesu raha sana jamani. Sijui unasubiri nini? Shadrack kamtunza mwimbaji mwenzake. Ongeza vigelegele. Twende.
Peke yako ajali walio wema nao wabaya. Peke yako ajali walio wema nao wabaya. Agano lako ni la milele, hakika hautolisahau. Agano lako ni la milele, hakika hautolisahau.
Jamani, tuna Mungu aliye hai. Mungu asifananishwe na jambo lolote. Yeye ni Mungu peke yake, anadumu milele. Mungu akubariki sana. Mapambano sasa, mafungu mawili.
Mungu wewe ni wa ajabu, tena unatisha kama nini.
Hakika mama mchungaji una watu.
Mungu wewe ni wa
Mungu akubariki sana.
tena unatisha kama nini. Ndio maana
Usisahau kuingia kwenye YouTube channel yako kwa jina la Elimlinzi Mbise, utajiona unavyomtukuza Mungu hapo. Usikose kuingia kuangalia. Andika tu Elimlinzi Mbise, utaona jinsi ambavyo tunamtukuza Mungu hapa. Mama amesimama jamani. Ngoja nimsindikize mama. We, mimi ni bodyguard hapa nyuma. Namlinda mchungaji. Twende. Twende. Twende.
Unawajua tu, hata kuvaa kwao unakujua tu. Wapi vigelegele kwa ajili yao? Mungu awabariki sana, muda wetu umeenda. Karibu sana mtumishi wa Mungu Elia, sasa kwa ufupi kabisa.
Tabia yako, anaangalia mwenendo wako, anaangalia tabia yako, anaangalia mwenendo wako, anaangalia tabia yako. Yesu anaangalia mwenendo wako, anaangalia tabia yako. Yesu anaangalia mwenendo wako, anaangalia tabia yako. Yesu anaangalia mwenendo wako. Hata kama kuwe gizani kweusi kama chungu, Yesu anaona. Hata kama kuwe gizani kweusi kama chungu, Yesu anaona. Anafahamu.
Wapi Elia? Elia eh! Safi sana. Kuna mtu mwingine ana buku ampatie. Buku tu. Wakija watano naondoka. Njoo, njoo ubarikiwe, njoo ubarikiwe. Hakuna. Hakuna. Kimbia, kimbia, kimbia. Kachukue mtumishi wa Mungu. Mama Enji naye. Mwingine. Mungu abariki sana. Bado watatu. Bado watatu. Kimbia tu hapa mpe buku jamani mtumishi wa Mungu. Kimbia pale mtumishi wa Mungu. Chukua hiyo. Mungu akubariki kaka. Bado wawili. Bado wawili. Wawili wako wapi? Ombeni una buku hapo. Eliza una buku hapo. Anaangalia. Bado wawili. Bado wawili. Utanidai mimi. Eliza anafungua, Eliza anafungua, anakuja. Anakuja, subiri. Huyu hapa. Mtumishi ni kweli? Pokea huko, pokea huko. Vigelegele. Ongeza vigelegele kwa Bwana. Mungu akubariki sana. Ongeza tena shangwe kwa Yesu. Hiyo ndio raha ya kumtumikia Bwana. Anaangalia mwenendo. Anaangalia. Hey. Piga Yesu vigelegele, haleluya. Haleluya. Haya, praise team. Njoni sasa tucheze hapa. Tunamalizia. Leo ni tonge la nini? Joni unasubiri nini? Njoo. Yuko wapi Devi? Tonge la nini jamani? Mama Ivan, sijategemea kukuona huko. Eliza unasubiri nini? Kuna watu wanaogopa vumbi. Haleluya. Bwana, nimerudi tena. Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea Bwana. Tumerudi kumshukuru Bwana leo. Twende. Wengine si we Bwana Yesu, wengine sijui, ila mimi Kofi. Muda wetu umeenda sana jamani. Mungu awabariki sana. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Ongeza vigelegele. Haleluya. Nimkaribishe tu mtumishi wa Mungu kabisa, tukiwa tunaendelea kuabudu. Haleluya. Wakati anakuja mtumishi wa Mungu, piga tu vigelegele na shangwe kwa Bwana. Haleluya. Haleluya.
Wako ili waendelee kukutumikia wewe kwa uaminifu, kwa imani kabisa. Endelea kuruhusu uweza wako umiliki na kutawala, na watu wako waondoke wamejaa baraka zako, wamejaa nguvu zako, wamejaa na neema yako, kwa jina la Yesu. Mungu tunasema asante. Asante kwa ulinzi wako Bwana, asante kwa uweza wako Bwana, asante kwa fadhili zako. Litukuzwe jina lako sasa na milele. Amen, amen. Pigie Yesu tu makofi ya shangwe na vigelegele. Pigie makofi ya shangwe na vigelegele. Pigie makofi ya shangwe na vigelegele. Yeye ni Bwana, amefanya Bwana. Haleluya. Neema ya Mungu iwe juu yenu na mbarikiwe sana katika jina la Yesu. Haleluya. Tunawashukuru sana, tunamshukuru Mungu kwa siku ya pekee kabisa tunaenda kutimisha. Tunawashukuru wote, tunamshukuru mwenyekiti wetu, tunawashukuru watendaji wenzake wote katika kijiji, tunawashukuru madhehebu yote, tunawashukuru watumishi wa Mungu wote katika madhehebu yote. Namshukuru, tuko na mchungaji wa Anglikana pale na watumishi wote, waimbaji, kila mmoja mmoja mpaka watoto wadogo. Bwana wabariki sana, awaongeze nguvu na neema tele kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, amina. Sikia neno la Mungu ili tuweze kumaliza, tupate na maombi. Basi jiandae tu vizuri ili tuweze kumaliza na tupate na maombi hapa kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya. Jina la Yesu litukuzwe. Mwambie jirani yako, pokea ujumbe wa neno la Mungu. Pokea ujumbe wa neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Niwaambie tu kwamba mmesikia habari hizo njema za Mungu tangu siku ile ya kwanza mpaka leo, lakini wengine mmeponywa, mmefunguliwa. Nikwambie kwamba dunia hii tunayoishi ina falme za namna mbalimbali, au niseme falme nyingi. Kuna falme ambazo zinashindana na mwanadamu. Kuna mamlaka na falme ambazo zinashindana na wewe au zinashindana na sisi ili kutaka kuangusha au niseme kuharibu. Kwa hiyo ujue kwamba zipo, na hata tunapotoka hapa ujue bado hizo falme zitaendelea kuwepo zikitafuta namna ya kushambulia na kuharibu maisha yako. Lakini pia utapewa jibu hapa siku ya leo namna ambavyo utaendelea kushinda na zaidi ya kushinda kwa uweza unaotoka juu. Sema amina. Hebu ngoja uone, nianzie hapa kwenye Waefeso. Neno la Mungu linatuhakikishia kwamba ziko falme na mamlaka ambazo zinapambana. Efeso sura ile ya 6, nianzie mstari ule wa 11. Sikiliza vizuri ili uwe salama, uwe salama na uendelee kuwa mshindi, usije ukaonewa tena kama tulivyosema jana. Katika Waefeso 6:11 anasema vaeni silaha zote za Mungu, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani, mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya na katika ulimwengu wa roho. Umesikia hapo? Hapo kuna mapepo, kuna falme, kuna mamlaka. Hizo ni mamlaka za kuzimu, au niseme ni nguvu za ufalme wa giza ambazo zinashindana na mwanadamu katika dunia hii. Dunia hii unayoishi ina mamlaka na nguvu ambazo ni za shetani. Hizi zimetajwa hapa, zinapambana, zinapigana na maisha yako, na zinachotafuta ni kukutesa, ni kukuzamisha, ni kukuzuia kumtumikia Mungu wa kweli, alafu ubaki kutumika katika vifungo na katika shida. Bwana Yesu asifiwe. Mike. Mike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema ziko falme zinazoshindana, kupigana kwa ngumi au kwa mikuki au kupigana kwa risasi au mabomu au kwa chochote, ila ni katika hizi falme na mamlaka na nguvu na roho ambao ni roho wa giza. Yako majini, yako mapepo ambayo kazi yake ni kuingia kwa watu, na wako watumishi wanaitwa washetani ambao ni wachawi, waganga, na watu wengine ambao tunasema ni vibaraka wa shetani wanaotumiwa. Sasa hao wapo. Sasa hatutakiwi kuogopa, hatutakiwi kutishika. Tunachotakiwa kujua ni Hichi Biblia inachotuambia katika Efeso sura ya 6, anasema vaeni silaha zote, zote, sema zote. Mwambie jirani yako vaa silaha zote. Mwambie vaa silaha zote za Mungu. Vaa silaha zote za Mungu ili uweze kushindana na ujipatie ushindi. Haleluya. Mbona unaongea kinyonge? Au sio shujaa wa Yesu? Uwe shujaa wa Bwana, ya kwamba unaweza kushindana na kupigana, na ushindi ni lazima, sio ombi. Lazima tushinde kwa sababu amesema tutashindana na tushindani kwa nguvu zetu, bali kwa nguvu zake anayetuwezesha. Kwa hiyo tutashinda na zaidi ya kushinda. Sema amina. Sema amina. Ndio sababu anasema vaeni silaha. Hawezi kusema vaeni silaha kama hakuna vita. Vita vipo, na ni hivi ambavyo ni vya mapepo na majini na wachawi na waganga, wanashambulia maisha yako, na wao wanamshambulia mtu ambaye ana Yesu. Sasa usiwe na Yesu wa kubabia babia, usiwe na Yesu wa rojorojo, usiwe na Yesu nusu nusu, uwe na Yesu kamili. Hebu msema kamili. Haleluya, haleluya. Uwe na Yesu mtoshelevu, uwe na Yesu ambaye amejaza maisha yako ili uweze kumshinda ushetani na mapepo yake na vibaraka vyake na vipengo vyake vyote, tuvipige viharibike kwa jina la Yesu, nasi tuendelee na safari ya Injili. Haleluya. Tuendelee kumtumikia Bwana Yesu, tusonge mbele. Amina. Hapo nilipo nimekuanzia kuonyesha kwamba ziko falme na mamlaka ambazo tunashindana nazo. Sasa namna ya kuweza kushinda. Leo unaweza ukasikia kitu kipya kabisa, pengine ukaona ni kipya kwa wewe ambaye pengine hujawahi kukisikia au kukipata. Umjue Yesu kwa namna ya kipekee. Huyu Yesu tuliye naye, huyu Yesu tunayemhubiri, huyu Yesu tunayemhubiri. Sasa kwa sababu hizi ni falme za giza tumeziona hapo, tunahitaji ufalme au mamlaka itakayotusaidia kuziharibu au kushinda au kusonga mbele. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Yesu asifiwe milele. Twende tuone katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza. Ufunuo sura ile ya kwanza. Ufunuo sura ile ya kwanza, nianzie mstari ule wa, ngoja nianzie mstari ule wa 4. Yohana kwa yale makanisa 7 yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho 7 walioko mbele za kiti cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu. Sema amina. Shahidi aliye mwaminifu, sema amen. Mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Haleluya. Yesu Kristo ni mkuu wa wafalme wa dunia. Yesu Kristo ni mkuu na ni muweza juu ya falme zote katika dunia hii. Yesu Kristo ndiye mkuu juu ya falme zote, falme za dunia hii. Kwa hiyo yuko juu ya mamlaka yote. Alikuja na mamlaka, anayo mamlaka, na wale wanaomwamini wanapewa mamlaka hii kwa ajili ya kuziharibu mamlaka za ufalme wa giza. Haleluya, haleluya. Wote wanaomwamini Yesu katika roho na kweli, wote wanaomtumikia Yesu Kristo wamepewa uwezo, wamepewa mamlaka, wamepewa nguvu, wanayo amri juu ya falme zote, mamlaka zote na kazi zote za yule ibilisi, ili zipondwe kabisa, ili ziharibiwe kabisa, ili zisambaratishwe kabisa, ili ziangamizwe kabisa, ili zifukuzwe kabisa, zisiwepo juu ya mwanadamu, zisitawale maisha yako, zisisumbue maisha yako, bali maisha yako yawe yakitawala na kimamlaka katika jina la Yesu. Sema amen. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo anasema Yesu Kristo ni mfalme juu ya falme na mamlaka. Yeye atupendaye Yesu Kristo. Wanasema zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia.
Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu kwa damu yake. Ukiwa na dhambi huwezi kupambana katika ulimwengu huu wenye mapepo na majini na wachawi. Huwezi. Ukishakuwa mwenye dhambi, maana yake wewe ni upande wa shetani. Kwa hiyo ukiwa mtakatifu, hapo umepewa uwezo, mamlaka na nguvu dhidi ya majini, dhidi ya mapepo, juu ya wachawi, juu ya waganga na vitu vyote vya masumbufu vilivyo katika dunia hii. Sema amina. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Sema amen. Pokea huo uwezo kwa jina la Yesu. Pokea hizo nguvu kwa jina la Yesu. Chanzo hiyo mamlaka mama kwa jina la Yesu. Chanzo wewe baba, chanzo wewe kaka, viko uweza kwa jina lile la Yesu Kristo uweze kuzishinda hizo mamlaka zinazotesa dunia, zinazoonea watu. Usikae kwenye mateso tena, bali ukae katika nguvu na uweza wa Yesu. Haleluya! Shangilia Yesu wa Nazareti aliye hai. Kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, sio kulipa visasi, sio hasira, sio matengano, sio magomvi. Kushindana kwetu ni kusimama na jina la Yesu, ni kusimama na neno la Mungu, ni kusimama kutembea kishujaa kwamba mimi ni mtoto wa Yesu, na kwa Yesu tunapatiwa kushinda, tunapatiwa uwezo na nguvu ambazo ufalme wa giza hawezi kushindana nazo hata siku moja. Hawezi kupingana nazo hata siku moja. Hawataweza kupinga, hawataweza kukuharibu. Tuliyekuombea mapepo yakaondoka, lazima uvikwe uwezo, uendelee kutafuta siku hadi siku, kuwa mtu wa maombi na kukaa karibu na neno la Mungu, na Yesu awe karibu yako, kwa sababu watatafuta namna ya kuyavamia maisha yako, watatafuta namna ya kurudi tena kutesa maisha yako. Usikubali. Sema amina. Usikubali. Hakikisha ya kwamba Yesu ni mtawala, Yesu ni mmiliki wa maisha yako, Yesu ndiye kiongozi wako. Kama hujaokoka leo uokoke, au uje kesho kwenye semina pale. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu atukuzwe. Yesu ni Bwana. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie, hapo umeona kwamba ukiwa na Yesu unaye mfalme aliye juu ya falme zote. Unaye mfalme aliye juu ya falme. Haleluya. Ngoja nikuonyeshe tena. Twende kwenye Waebrania. Ebrania 12. Nianzie mstari wa 25. Ninalenga mistari miwili lakini tuanzie 25. Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni. Mstari wa 26, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi. Haleluya! Ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu bali na mbingu pia, si nchi tu bali na mbingu pia. Sema amina. Haleluya. Mstari wa 27, lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Haleluya. Vitu visivyoweza kutetemeshwa vifanyeje? Visimame imara. Haya, twende mstari wa 24, uangalie vizuri, sikiliza vizuri. Basi kwa kuwa tumeupokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tunamtolea Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Mstari wa 29, maana Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto Ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Nyosha mkono juu, nyosha mkono juu, sema Mungu wangu ni moto ulao. Sema Mungu wangu ni moto ulao. Yesu ni moto ulao. Yesu ni moto ulao. Tena ametupatia ufalme usioweza kutetemeshwa, ufalme wenye uweza na nguvu ambao hautatetemeka siku yoyote, hautatikiswa siku yoyote, hautaogopa siku yoyote, hautaharibika siku yoyote. Unadumu milele na hata milele, upo milele na milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Tunapita tukitunda kwa imani kabisa, kwa sababu ufalme tulionao ni ufalme wenye nguvu, hautetemeshwi, hauwezi kuvunjika, hauwezi kuzuiliwa, hauwezi kuharibiwa. Ni ufalme wenye nguvu, umedumu milele na hata milele. Sema amina. Haleluya, haleluya kule, haleluya. Tunao ufalme. Ukimpokea Yesu umepokea ufalme. Mwambie jirani yako, ukimpokea Yesu umepokea ufalme. Ufalme wa aina gani? Usiotetemeshwa. Unajua kuna vitu vinaweza vikatetemeshwa. Hata sasa hivi ninavyohubiri hapa kuna vitu vinatetemeka. Yaani vinatetemeka, vinacheachea, vinawayawaya. Hey, hey, haleluya, haleluya. Vinatetemeka kwa sababu ufalme wake ni ufalme mdogo. Hauna mamlaka juu ya ufalme tulio nao. Ukiwa na Yesu una ufalme, ufalme wenye nguvu, ufalme unaookoa, usioharibiwa, ambao unadumu vizazi na vizazi. Sema amina. Pe Yesu makofi ya shangwe. Pe Yesu makofi ya shangwe. Pe Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Anasema basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, basi tuwe watu wa ibada, watu wa imani, watu wa upendo. Sura ya 13 mstari wa kwanza anasema upendo wa ndugu na udumu, upendo wa ndugu na udumu. Tutembee kwa upendo, tutembee kwa imani, tutembee tukiwa ni watu wa ibada. Kawe mtu wa ibada, kafanye ibada, uwe wakati wote unasujudu, unaabudu kwa Bwana Yesu. Kwa sababu hiyo atakuwekea ulinzi, uharibifu hautafanikiwa, hawataweza, hawataweza. Simama na Yesu. Mwambie jirani yako, simama na Yesu. Mwambie uwe mtu wa ibada, mwambie uwe mtu wa ibada, uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa neno la Mungu. Mwambie shika neno la Mungu, mwambie kaa kwenye neno la Mungu. Hawatakuweza, hawatakushinda, ila wewe utashinda, na zaidi ya kushinda, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Haleluya, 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 haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4, ninyi watoto wadogo mmetokana na Mungu, aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Ni wale wanaomwamini Yesu, ni wale walio na Yesu Kristo ndani yao wanashinda. Endelea kuwa na Yesu kwa viwango vya juu, sio kwa viwango vya chini. Sio yule Mkristo ambaye mara huku mara huku. Simama imara kwa Yesu, unapiga saluti kwa Yesu, unasema mimi ni askari wa Bwana, nimekaa ndani ya Bwana, sitoki huku wala huko, ninafuata njia ya Bwana. Utaona ushindi, utaona nguvu, hawatakuweza kamwe, na kuhakikishia. Sema amina. Haleluya, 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 haleluya. Makutano, Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo, kwa sababu ni moto ulao, hakuna kitu cha ibilisi kitakachoweza kusimama kikaleta uharibifu kwako au kikaendelea kukaa, kitateketea kwa moto. Sema ndio. Sema na iwe kwangu. Sema na iwe kwangu. Yesu ni moto ulao. Kwa hiyo uweza wa ufalme wa giza utaendelea kukuzwa unapokuwa ni mtu wa maombi. Kazi ya maombi, maombi ni yanachochea, ni moto. Maombi katika jina la Yesu ni moto. Kwa hiyo vitaharibiwa vitu vyao, nao utasimama imara. Hakikisha Yesu ni Bwana wako. Hakikisha Yesu ni mtawala wa maisha yako. Hakikisha Yesu anakuongoza, anamiliki maisha yako yote. Sema amina. Ukienda mstari wa 6 anasema hata tathubutu kusema Bwana ndiye Haleluya! Bwana ndiye anisaidiaye. Hakikisha Bwana ndiye msaada wako. Bwana ndiye msaada wangu. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, asiyeacha mguu wako usogezwe. Atakulinda asubuhi, atakulinda mchana, atakulinda jioni, atakulinda usiku, atakuepusha na majeneza na makaburi walioandaa, atakuepusha na uchawi na uganga, atakuepusha na mauti, atakuepusha na magonjwa, atakuepusha na vifungo vyao na kamba za mauti hazitakuweza. Haleluya, haleluya! Piga Yesu makofi ya shangwe. Kwa Yesu usiende kinyonge kinyonge, kuwa mtu jasiri, kuwa mtu shujaa, kwa sababu ufalme tuliopewa, Biblia inatuambia ni ufalme usioweza kutetemeshwa wa Kristo. Wewe Mkristo, tembea kishujaa, tembea kishujaa, sio kwa kujivuna, kishujaa. Huko ndani yako unajua ninaye mfalme asiyeweza kutetemeshwa. Hakuna kitu kinaweza kunibabaisha, hakuna kitu kinaweza kikaniharibu, kwa sababu Yesu yuko ndani yangu. Haleluya, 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 haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana ibada nyingine pembeni, hebu waambie waache. Bwana apewe sifa, jina la Yesu litukuzwe, liinuliwe jina hili. Wenye jina la Yesu wana ushindi na nguvu juu ya kila kitu cha ulimwengu huu. Kwa hiyo viko ujasiri na ushujaa kwake yeye, tutashinda na zaidi ya kushinda. Jina la Bwana libarikiwe. Sura ya 13 na mstari wa 20. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kufanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yenu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo utukufu na yeye milele na milele. Sema amina. Mkafanye wakamilifu. Endelea kuwa mtu mwaminifu na mkamilifu, na Bwana atasimama na wewe. Maisha yako yataendelea kuwa maisha ya ushindi. Sema maisha ya ushindi. Sema maisha ya ushindi. Maisha ya ushindi. Haleluya, haleluya. Ukawe na maisha ya ushindi. Maisha ya ushindi tunayapata kwa njia ya Yesu, ambaye katika yeye tuna ufalme usioweza kutetemeshwa. Katika Yesu tuna ufalme usioweza kuharibika. Katika Yesu tuna mamlaka juu ya mamlaka zozote za majini, za mapepo, za vipengu, za wachawi, za waganga, za chochote. Tunayo mamlaka. Tembea kimamlaka, nakwambia tena, tembea kimamlaka. Hebu mtikisie jirani yako, mwambie tembea kimamlaka wewe. Mwambie tembea kimamlaka wewe. Mwambie tembea kimamlaka. Mwambie tembea kiuweza uweza katika jina la Yesu. Mwambie Yesu anatuwezesha. Mwambie Yesu anatuwezesha. Mwambie Yesu anatuwezesha. Haleluya, haleluya. Yesu anatuwezesha. Yesu atakuwezesha mama. Yesu atakuwezesha kaka. Atakuwezesha kuzishinda kazi zote, falme, mamlaka za kila kitu. Mapepo na vipengo ni kitu gani? Kuna watu wanaogopa waganga, wanaogopa uchawi. Kuna watu wanatetemeka. Wao ndio watetemeke wakimbie, sio wewe. Sema amen. Haleluya. Wao ndio watetemeke wakimbie kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni mtu ameshika matunguri tunguri yake, yani anatakiwa ndio atetemeke mbele zako, sio wewe utetemeke. Yeye ndio atetemeke. Sema amina. Haleluya, haleluya. Daniel 7. Nasoma tena katika Daniel sura ya 7 na mstari ule, wewe nianzia wa 13. Tutaka kuangalia mstari wa 14 naenda mpaka ule wa naanzia ule wa 13. Anasema, nikaona katika njozi za usiku, na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Mstari wa 14 usikilize. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote, sema kabila zote, na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Haleluya, wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Huyu ni Yesu Kristo ambaye alitabiriwa tangu Agano la Kale. Yesu Kristo ametuletea ufalme na mamlaka na nguvu ambazo haziwezi kuangamizwa. Umeelewa jamani? Umeelewa wapendwa? Umeelewa? Kabila zote, watu wa mataifa yote, watu wa jamaa zote wamsujudie, wamwabudu, waende kwake. Vinginevyo bila Yesu utateswa, utaonewa, utaumizwa. Bila Yesu shetani atakugarauza. Bila Yesu hutafanikiwa chochote. Shetani atakutesa, lakini wenye Yesu hawatasumbuliwa. Anasema naye akapewa mamlaka ili mataifa na lugha zote waweze kumsujudia yeye, waweze kumwabudu yeye. Na anasema ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Sasa huwezi kushindana na falme na mamlaka hizi za giza bila kuwa na Yesu, kwa sababu Yesu ndiye anayetupa ufalme wenye nguvu na mamlaka. Yesu Kristo ametupa ufalme usioweza kuharibiwa, ufalme usioweza kuvunjika, wala hauishi. Sema hautaisha, sema ni wa milele, umedumu milele. Mbona tunaongea kinyonge? Sema ufalme huu ni wa milele, hauwezi kuharibika, hauwezi kushindwa, hauwezi kukwama, hauwezi kutetemeshwa, hauwezi kutetemeshwa. Haleluya! Usiishi maisha ya kutetemeka tetemeka tena, usiishi maisha ya kunyanyaswa tena na shetani, bali uishi maisha yenye utukufu wa Mungu, kwa sababu yeye amekusudia mema, amekusudia uwe mtu wa baraka, mtu mwenye ushindi, mtu mwenye kubarikiwa, mtu ambaye ndani yako ufalme wake umekaa. Kaa ndani ya ufalme wa Mungu, usikae nje ya ufalme wa Mungu. Sema amina. Kaa ndani ya ufalme wa Mungu. Ukimpokea Yesu, maana yake umepokea ufalme wa Mungu. Ukimpokea Yesu, umeupokea ufalme wa Mungu. Ukiwa na Yesu, una ufalme wa Mungu. Usipokuwa na Yesu, huna ufalme wa Mungu. Ninakuombea neema ya Mungu ili uingie ndani ya ufalme huu. Ingia ndani ya Yesu. Njoo ndani ya Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Yesu ni kwa ajili ya mataifa yote. Yesu ni kwa ajili ya makabila yote. Yesu ni kwa ajili ya jamaa zote na lugha zote, ili watu wapate ufalme wenye nguvu wa kumshinda shetani na maroho yake yote na vitu vyake vyote visiweze kusimama tena wala kuonea tena wala kukusumbua tena, bali uweze kushinda, na zaidi ya kushinda, pigie Yesu kelele za shangwe. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hili ngome nyingine sina, nitamkapo jina hili ngome nyingine sina. Jina,
Jina la Yesu, ni ngome yangu.
jina, oh, jina la Yesu ni ngome imara,
Ni ngome yangu.
oh, nitamkapo jina hili ngome nyingine sina. Simama tu, nitamkapo jina hili, oh, ngome nyingine, jina, jina,
Jina la Yesu
ni ngome yangu, jina la Yesu, jina,
ni ngome yangu.
nitamkapo jina hili,
Ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
jina, jina, jina la Yesu, jina,
Ni ngome yangu.
jina la Yesu, hilo.
Ni ngome yangu.
Naomba tusogee.
Tena sauti yako watu wote tukisema, nasema asante Yesu kwa neema hii. Asante Yesu kwa upendo wako. Asante e Mungu, tangu siku ya kwanza ya mkutano huu na siku ya leo, ninakushukuru kwa uaminifu wako, kwa huruma zako. Nimekuja mbele zako siku hii ya mwisho, ninaomba e Bwana ukanisikie. Nimekuja na sadaka kwa ajili ya maisha yangu. Yesu, ninaomba rehema zako na fadhili zako ukanisikie. Hakuna lolote linalokushinda, hakuna lolote lisilowezekana kwako, yanawezekana yote. Kwa jina lako linalopita yote, lenye uweza juu ya vyote, nimekukimbilia. Ninaomba neema yako, maisha yangu, familia yangu ikaokolewe katika yale mateso na vile vifungo. Ninaomba e Bwana nikapate kibali kwa jina lako, kawezeshe yote, kafanikishe kwa mkono wako wenye nguvu, kaiponye ndoa yangu, kaponye familia yangu, kaponye mume wangu, kaponye mke wangu, kaponye watoto wangu, kaponye nyumba yangu yote. Yesu Kristo, ninakuamini, ninajua ya kuwa ninapotoka hapa nitatoka na ushindi kwa jina lako. Umenipa ufalme usioweza kutetemeshwa wala kuharibiwa. Ufalme wako ni ufalme mkuu. Jina la Yesu limenipa ufalme, ufalme wenye nguvu, ufalme wenye mamlaka, ufalme usioanguka, ufalme usiotetemeshwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kitu cha yule shetani, roho ya mateso, roho ya maharibifu, roho ya uonevu kwenye familia yangu, kwa watoto, kuanzia sasa ikaharibiwe kwa jina la Yesu. Huo ufalme na hizo mamlaka za wachawi na mizimu na mapepo na majini, kuanzia sasa kwa jina la Yesu zikapondwe, zikapondwe, zikapondeke, zikavunjike, zikaharibike, zikaharibike, zikaharibike kwa jina la Yesu, zikatoweke zile kazi za giza za uharibifu zinazoshambulia maisha yangu, familia yangu, sasa hazitasimama kwa jina la Yesu. Mimi nitasimama kwa ushuhuda, kwa furaha na kwa ushindi katika jina la Yesu. Ee Bwana wangu, naomba kibali chako na uweza wako na nguvu zako kwa jina la Yesu. Ee Mungu wangu, wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao. Chochote cha shetani cha kuzimu sasa kikateketee, kikateketee, kikateketee kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Paza sauti yako kwa nguvu, sema kwa jina la Yesu. Sema moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao. Endelea kuomba, endelea kuomba. Moto ulao upite, upite, ita huo moto, ita huo moto, ita huo moto. Chochote cha wachawi, chochote cha mizimu, chochote kilichofanyika kwa hila, damu ya Yesu, moto ulao pita. Yes, kazi za giza kwenye hiyo familia zikavunjwe, zikaondolewe katika jina la Yesu. Majini, mapepo, mizimu, roho za kuzimu zilizoachiliwa kushambulia maisha yako, vitu vya ufalme wa giza vilivyoinuliwa kushambulia ndoa yako, kushambulia watoto wako, tunavipiga kwa jina la Bwana. Ametupa ufalme usioweza kutetemeshwa, ametupa ufalme ulio na nguvu. Familia yako ikaponywe, familia yako ikaokolewe, yule adui akaribiwe. Naita moto ulao, moto wa kimbingu kwenye familia yako, moto wa kimbingu ukapite, moto ulao ukapite, kila cha mauti na kuzimu kikaribiwe kwa jina la Yesu, kikaribiwe katika jina la Yesu, kikaribiwe katika jina la Yesu, kikaribiwe katika jina la Yesu. Familia yako ikaponywe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu.
Na moto unaokapite vile vya kuzimu vikaribiwe. Baba, asante kwa sababu unaponya na kuwatoa katika vifungo mbalimbali, katika mateso mbalimbali, kwa jina la Yesu Kristo. Yale maumivu yakaondolewe kwa jina la Yesu. Malaika pita, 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 pita. Malaika pita, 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 pita. Malaika wa Bwana pita, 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 pita. Malaika wa Bwana pita, pita, pita. Malaika wa vita pita, pita. Piga, piga, piga. Vile vya ufalme wa giza, zile roho za kuzimu na kazi ya ibilisi ziharibiwe sasa, ziachie maisha yake, ziachie familia, ziachie walionyang'anywa kibali warudishiwe kibali kwa jina la Yesu. Walionyang'anywa kibali warudishiwe kibali kwa jina la Yesu. Twende pamoja tena. Na Yesu, kwa uweza wa jina lako, kwa uweza wa jina lako, lile jina linalonitesa, kwa jina lako ninalipambanisha hilo jina na jina la Yesu. Hiyo mamlaka naipambanisha na mamlaka ya Yesu, mamlaka ya Yesu, mamlaka ya Yesu ikapambane sasa na ile mamlaka na lile jina linalonitesa, linalonionea, kuanzia sasa kwa jina la Yesu lisambaratishwe, liharibiwe kabisa na kutoweshwa. Sema toka, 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 haribika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako, fumba macho yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya familia, wanafamilia wote, vijana, wazee, watu walioko hapa. Tupo ufalme usioweza kutetemeshwa, na jina lako Yesu lina nguvu. Kuna jina, kuna mamlaka, kuna roho inayotesa maisha ya mtu hapa. Kuna mtu anaonewa, yeye anayekuonea, hivyo vifungo vya ufalme wa adui vilivyowekwa, huyo mwonevu aliyekaa kwenye maisha yako, kwenye familia yako, ni saa yake ya kuondoshwa kwa jina la Yesu. Haraka wewe uliyeingilia maisha ya mtu aliyeko hapa, wewe adui, wewe mvamizi, kwa jina la Yesu. Haya, moja, pili, tatu, toka, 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 achia haraka, achia, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Haya, 2, 3, toka, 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 achia, achia, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Mapepo, majini, vifungo na vipiga, vivunje vyote kwa jina la Yesu.
Mapepo, majini, vifungo na vipiga kwa damu ya Yesu.
Haribika, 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 toka, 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 achiliwa kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu.
Haribika, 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 toka, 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 achiliwa kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu.
Yes, Mungu wetu ni moto ulao.
Asante Yesu,
Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao.
Yesu weza,
Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao.
unatosha.
Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao.
Ni wewe Yesu,
Mungu wetu ni moto ulao.
aliyepita wewe Yesu.
Moto ulao. Moto ulao. Moto ulao.
Asante Yesu, asante
Chochote cha giza kwa jina la Yesu, teketea kwa moto.
kwa jina la Yesu. Teketea, moto, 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 moto kwa jina la Yesu.
Moto. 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 Moto kwa jina la Yesu, toka, haribika katika jina la Yesu.
Toka, haribika katika jina la Yesu.
Yes.
Asante Yesu,
Ninakuja, ninakuja kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Wale wanaoonewa na ufalme wa adui, teso na ufalme wa adui, ufalme ambao umenyanyasa maisha yako kijana, huo ufalme wa mizimu na majini na uchawi,
Wanaona Yesu ana umenyanyasa maisha mizimu,
kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Ufalme wa Mungu njoo, ufalme wa Mungu na uje, ufalme wako Bwana uingie juu ya huyo kijana, ufalme wako Yesu uingie juu ya huyu mtu ambaye ameonewa na ufalme wa adui, kwa jina la Yesu Kristo.
Ingie jina la Yesu Kristo, falme na mamlaka za giza, ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaamuru achia, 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 toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Ufalme na mamlaka za giza, ninaamuru jina la Yesu sasa, naamuru achia, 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 toka, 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 Toweka, toweka kwa jina la Yesu. Achia, funguka katika jina la Yesu.
Achia, funguka katika jina la Yesu.
Nguvu za aliye juu zijaze maisha yako. Neema ya Kristo ikujilie, damu ya Yesu ikanene mema katika jina la Yesu Kristo. Vile vya ufalme wa giza vikaharibike vyote katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako yawe huru, giza na mauti viondolewe katika jina la Yesu Kristo. Watesi wote toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka, haribika kwa jina la Yesu Kristo, toka, vunjika, toka, vunjika, toka, vunjika, toka, vunjika, toka, vunjika. Hiyo damu inanena mema, ikanene mema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, hiyo damu inayonena mema katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Yes. Wewe ambao unapata shida kwenye macho yako, vile vilivyowekwa kwenye macho, naamuru ving'oke kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Naamuru ving'oke kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Nguvu za adui zilizokamata macho, achia macho, toka, toka kwa jina la Yesu.
Toka, toka jina la Yesu.
Wewe ambaye vifungo vimefungwa saba juu yako, hivyo vifungo vya falme za giza ninaviamuru kwa jina la Yesu sasa vikatwe, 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 vikatwe.
Jina la Yesu.
Ninavunja vunja kila kifungo walichoweka juu yako. Toka, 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 achia, toka, vunjika kwa jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu.
Yes. Twende pamoja kusema Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, damu ya Yesu ikafanya vita na kila ushirikina na kila uganga na kila uchawi na kila roho ya shetani inayofuatilia maisha yangu ikaharibiwe sasa na kuondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu, damu ya Yesu ikafanye vita na kila ushirikina, kila uganga, shetani fuatilia maisha yangu ikaharibiwe sasa na kuondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila kifungo walichoweka juu ya maisha yangu kiondoshwe, kitoweshwe kwa jina la Yesu.
Kila kifungo walichoweka juu ya maisha yangu kiondoshwe, kitoweshwe kwa jina la Yesu.
Toka nje kwa jina la Yesu, na uwe huru kabisa.
Toka nje kwa jina la Yesu. Awe huru kabisa.
Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai akufiche damuni mwake, akutie nguvu na uwezo. Usiwe dhaifu tena, usiwe mnyonge tena, usiwe dhaifu tena, usiwe mnyonge tena, usikae gizani tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Upewe kushinda na zaidi ya kushinda, upewe kusonga mbele kwa uweza wake, katika jina linalopita kila jina, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Pewe kushinda zaidi ya kusonga mbele kwa uwezo jina la Yesu.
Shusha tu mkono wako. Haleluya, haleluya. Ambaye unasikia wakati tunaomba umepata shida, kuna vitu unaviona uelewi, hebu nyosha mkono. Ambao walikuwa wanapata shida na kuna vitu vielewi wakati tunaomba, ndani yako, machoni pako, kama upo nyosha mkono. Sogea tu mbele, sogea mbele. Mwingine kama upo sogea tu, na kama unapata ndoto ndoto za manyoka manyoka pia sogea, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, tumalizie. Sogea tu mbele. Iko nguvu ya Mungu takutoa hapo. Ee Mungu mwenye uweza na nguvu, kwa jina lako, tazama watu wao, maisha yao unayajua, hali zao unazijua. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakuja kwa jina la Bwana. Hicho cha shetani kinachokuonea, hicho cha shetani kinachokutesa, ninakibomoa tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Vyote vya giza kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, vunjika, vyote vya mauti, toka, vunjika, toka, haribika, toka, giza la mauti, toka, toka, achia.
Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, vunjika, toka, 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 achia, achia,
Damu ya Yesu kuweke huru kabisa. Neema ya Kristo ni kuu juu yako, yeye akupe kushinda kwa uweza wake.
achia, achia,
Mwinulie Yesu mikono yako tu ndugu.
Damu ya Yesu inene mema juu yako katika jina la Yesu. Yale ya kuzimu yaharibike, zile ndoto na katilia mbali na kufunga njia zake kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Yote ya giza toka, achia kwa jina la Yesu. Yote ya kichawi toka, haribika. Magonjwa, vifungo toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na ziharibike nguvu za mauti toka, e mauti toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Achia moyo wake, achia moyo wake, toka kwa jina la Yesu, toka, achia haraka kwa jina la Yesu. Yote ya giza na mapepo, mamlaka za giza toka, achia, achia uliokamata maisha yake, toka kwa damu ya Yesu. Kila kilichomlisha na king'oke ndani ya tumbo hilo kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kila mlichopandikiza na ng'oa hilo pando, roho za giza, ushirikina na uchawi, toka, achia haraka, achia, afunguliwe, awe huru. Ndio adui na kuseta kwa jina la Bwana wa majeshi, toka, vunjika, hamtasimama tena. Maisha yake yanawekwa huru. Damu ya Yesu ikasafishe kila uchawi, uganga, toka, toka, haribika kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hiyo damu yako Yesu ipite ndani ya hilo tumbo, kile cha giza, toka nje, toka nje, achia damu ya Yesu. Nguvu za aliye juu, roho ya mateso, maonevu, toka, vunjika katika jina la Yesu, toka, chia, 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 chia. Binti huyo awe huru kabisa. Nguvu zako zimjaze, neema yako imjaze, adui mtesi kwa jina la Yesu, toka, achia ewe adui, na zivunjike nira zote na mamlaka zote za yule adui katika jina la Yesu Kristo. Aviharibu vitu vyote vya ufalme wa giza, toka, achia, toka, vunjika. Baba, msaidie mtoto huyu, hiyo damu inanena mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema. Roho Mtakatifu, asante kwa uweza wako, vyote vya ufalme wa adui kwa damu ya Yesu, toka, achia, ziharibike falme mamlaka, toka, achia uliokamata nafsi yake, vyakula mlivyomlisha, vunjika, toka, haribika kwenye hilo tumbo. Weka mkono kwenye hilo tumbo, kila chakula kilichoingia ndani, uchawi na uganga ulioingia ndani ya hilo tumbo, na upiga roho za nyoka, haribika kwa damu ya Yesu Kristo. Toka, achia, vunjika, toka, vunjika, asikuegemee kwa damu ya Yesu. Toka, vunjika, toka, chia, fanya haraka kwa damu ya Yesu Kristo. Maagano ya kipepo, toka, vunjika kwa jina la Yesu. Giza na mauti, nyosha tu mikono yako mama, una roho ya hofu ndani yako. Haya, hofu kimbia haraka, mwekee mkono mtumishi. Hofu toka humo ndani, pepo hofu kimbia na kusemesha uliyekaa ndani yake. Moja, mbili, tatu, toka, mwachie haraka, haribika. Roho ya giza uliyekamata nafsi yake, toka na kung'oa ndani ya huo moyo, chomoka kwa damu ya Yesu. Jaza ujasiri, jaza ushujaa, jaza nguvu, jaza ujasiri na ushujaa, jazwa kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, nguvu za Mungu, maonevu, toka, chini ya mtoto huyu kwa damu ya Yesu, toka, toka, kila cha adui, funguka, uhuru na uzima, damu ya Yesu, nguvu za giza, toka, chia, maonevu, maagano, giza, toka, toka, toka nje, achia, awe huru kabisa. Damu ya Yesu kuponye, damu ya Yesu kuponye, damu ya Yesu kuponye, damu ya Yesu kuponye, damu ya Yesu kuponye. Navunja kila mzigo waliokutwisha, toka, chia, toka nje, toka kwa jina la Yesu. Fanya haraka, kila mzigo mzito uliokutwisha, achieni nyayo zake, achieni hatua zake, achieni nyayo zake, achia hatua zake, mmejificha kwa siri ndani yake, na wabomoa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, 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 toka nje. Uliokalia na wapiga kwa jina la Yesu, toka, toka. Mnaotumikisha usiku, mwisho wenu.
Mike. Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Wewe mtesi, haraka. Toka, achia. Toka, achia.
Toka, achia.
Toka kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Hiyo damu inayonena mema, kanene mema juu yako. Mfalme wa adui usiweze tena kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikujaze. Magonjwa, maonevu, toka nje. Toka nje. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Chia, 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 chia. Wewe uone haya. Na vunja hiyo nira. Nira, toka kwa jina la Yesu. Furipiwa. Hebu nyosha mikono yako. Nitazame machoni. Asante Yesu kwa kuponya. Asante kwa uweza wako. Asante kwa uweza wako na nguvu zako. Damu ya Yesu Kristo. Mateso toka nje, chia. Damu ya Yesu kuponye na mauti na kuzimu kuharibike. Mateso yaondoke juu yako. Adui asikuonee. Mfalme wa giza uharibiwe. Mizimu na miungu na vunja ufalme wenu. Vunjika, vunjika, vunjika. Toka. Chia, chia, toka, chia, toka, chia, chia, toka, chia, toka adui, toka vifungo na mauti na kuzimu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Giza, achia watoto, achia nafsi zao kwa jina la Yesu. Nguvu za aliye juu. Mwinulie Yesu mikono kaka, mwinulie Yesu mikono, akupe maisha ya raha. Mateso yaondolewe kwako, maumivu yaondolewe kwako kwa jina la Yesu. Asante kwa kuponya, asante kwa kuokoa. Damu ya Yesu inene mema kwako, adui asikuonee. Funguliwa kila kifungo kikuachie. Naomba nitazame, naomba niangalie. Yes, damu ya Yesu nena mema, damu ya Yesu takasa, damu ya Yesu. Mamlaka za giza toka, chia, toka, achia. Inua mikono yako kwa Yesu. Nguvu za adui potea, toka. Wanaoonea, unyong'onyevu ondoka, masikitiko ondoka, chia umoyo, chia nafsi hii kwa jina la Yesu. Masikitiko na maonevu toka, vunjika, haribu kiti chenu na mahali penu. Jina la Yesu. Fanya haraka, achia, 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 nasema achia manyong'onyevu, masikitiko kwa damu ya mwana kondoo, toka. Damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao vya giza, toka. Yesu. Yesu. Kila teso toka. Chia, toka ndani ya hili tumbo, mliokaa ndani ya tumbo, na wapiga kwa jina la Bwana, toka, toka. Yesu. Nguvu za Mungu. Wasiwasi na mashaka kimbia, toka. Jina la Yesu. Falme wa Mungu uje juu yako, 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 falme wa Mungu tawale maisha yako, yawe ya kifalme, yawe katika nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Asante Yesu kwa uponyaji na nguvu zako, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, nguvu za Mungu na ufalme wa Mungu kuwezesha. Roho Mtakatifu, asante. Kila nguvu na mateso toka, chia haraka, fanya haraka, toka, toka nje. Oh, Yesu akusaidie ndugu yangu, Yesu akusaidie, Yesu akusaidie. Ujazwe nguvu za imani, adui asiweze tena juu yako, mizimu na miungu, kwa jina la Bwana wa majeshi. Toka, toka, vunjika.
Za ufalme wa Mungu ziingie kwako. Yesu msaidie, Yesu mtetee, Yesu mbariki, Yesu mponye kwa uweza wako. Kwa jina la Yesu. Adui toka, vunjika, haribiwa, nang'oa kila pando la giza, toka nje kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu tuponyaye. Asante kwa kumponya, asante kwa kumponya. Kuna uwezo. Naomba msaidie mtoto, naomba msaidie mtoto. Adui atesaye asitese tena. Inua mikono yako kwa Yesu. Yesu Kristo akuponye. Yesu Kristo akuweke huru. Yesu Kristo akutetee. Yesu akupe kushinda. Yes. Wewe uliyejificha ndani kwa siri, kimbia, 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 kimbia. Ondoka, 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 toka nje, toka. Uwe huru katika jina la Yesu. Uwe huru katika jina la Yesu. Nasema uwe huru nafsi yako na maisha yako. Uwe huru katika uwezo utokao juu. Uwe huru uchawi na uganga. Haya, bye bye. Huyu si wa kwenu tena, huyu si wa kwenu tena, huyu si wa kwenu. Nasema si wa kwenu. Namdai kwa damu ya Yesu Kristo, ninamdai kwa damu ya Yesu Kristo, ninamdai kwa damu ya Yesu Kristo, ninamdai kwa jina la Yesu Kristo, ninamdai atoke kwenu, avutwe sasa, ufalme wa Mungu ingie kwake, awe katika nguvu za Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Vyote vya giza ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka nje, achia nafsi yake, achia. Damu ya Yesu inene mema kwa uwezo utokao juu ukuponya kila mlichoweka kwenye macho yake na king'oa kwa jina la Yesu. Ng'oka, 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 ng'oka. Watesi wote, mizimu, majini, mapepo, toka, chia, funguka. Maagano mabaya mliofunga na yavunjike, na yavunjike, na yavunjike, na yavunjike, na yavunjike. Toka, toka nje. Katika damu ya Yesu Kristo. Wewe utesaye utamtesa tena mwanamke huyu, utamtesa tena mwanamke huyu, utamtesa tena mwanamke huyu, utamwonea tena mwanamke huyu, utayaonea maisha yake tena, utaitesa familia hii tena. Shetani mwonevu, toka! Mizimu, chia, chia, nguvu za makaburi, toka haraka, toka haraka, toka! Hiyo nguvu ya kaburi, hiyo nguvu ya kaburi, haribika, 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 haribika. Huo uwezo wa mauti, haribika, haribika kwa jina la Yesu, haribika, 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 vunjika, bomoka, toka! Funguliwa, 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 funguliwa. Pokea uzima, pokea uhuru, nguvu za aliye juu katika jina la Yesu. Kila walichokulisha, kila matambiko na maagano mabaya na yaharibike sasa, yasiwe juu yako tena, yasiwe juu yako ndani yako tena. Adui toka, chia, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo wa Nazareti aendelee kuwajaza nguvu na uwezo, na mkae katika uwezo wa nguvu zake siku zote, katika jina la Yesu. Sema amina.